Shujaa. Jemima aliita huku akimpungia mkono mwanawe ambaye alikuwa amelala katika kitanda chake maalum. Kisha akaendelea, leo nimekuletea mgeni, msichana mrembo na anayependeza kama wewe. Atakwambia jina lake. Huyu sasa ndiye atakayekuwa mwenzako. Jemima alisema haya yote huku akimtazama Erina mara kwa mara na kutabasamu. Erina alirudisha tabasamu ya mama huyu kwa tabasamu lake maridadi. Mtu ambaye angewatazama angedhani kwamba walikuwa wamejuana kwa mwongo mzima. Mtoto alitabasamu na kupiga kelele kidogo huku akirusharusha mikono na miguu yake kwa furaha. Erina alijongea kwenye kitanda cha mtoto huyo. Alikifungua chandarua ambacho kilikuwa kimekifunika kitanda hicho. Alimpungia mkono, ishara ya kumsabahi. Hey, Jeff, my name is Erina, but you can call me Lenny. Au sivyo, mfalme, itakuwa rahisi kwako kutamka Lenny. Erina alimwambia mtoto huyo huku akimshika viganja vya mikono yake kwa utaratibu. Mtoto alicheka, jambo ambalo lilimshangaza mama yake. Hii ndiyo iliyokuwa siku ya kwanza kumsikia mtoto huyu akitoa kicheko cha dhati. Hapo awali aliweza kutoa sauti zisizokuwa na maana. Alitaka kumwambia Erina kuhusu ajabu hiyo, lakini akaghairi. Bado hakuwa amefahamiana na kimwana huyu kiasi hicho. Alitaka yeye mwenyewe Erina ajigundulie hatua za ukuaji wa mwanawe. Basi Erina, kama nilivyokuambia, mtoto wangu ndiye huyu. Unapomtazama huwezi kubaini mara moja kwamba ana tatizo lolote. Hata hivyo, kama uonavyo, mtoto mwenyewe amefikisha umri wa miezi 36. Inatarajiwa kwamba wakati kama huu angekuwa akitembea na kuzungumza, lakini hayo hayajafanyika bado. Alikumbwa na ugonjwa fulani ambao ulidhoofisha mifupa yake, akawa hawezi kutembea wakati unaofaa. Hata meno yake hayajaota. Ndiyo amepata jino lake la kwanza mwezi huu. Ilibainika pia kwamba mtoto huyu alikuwa na tatizo la kuzungumza. Tumejaribu sana kumsaidia. Kila siku tatu kwa juma daktari wa mifupa huja humu kumfanyisha mazoezi ya viungo. Isitoshe, tumemtafutia daktari wa usemi. Anaendelea kuimarika japo polepole nionavyo. Hata hivyo, tatizo kuu la mtoto huyu ni kupata mtu wa kumsaidia. Mimi binafsi huwa naye muda mwingi. Hata hivyo, wakati mwingine kazi yangu hunilazimu kuwa nje nikiwahudumia wagonjwa. Wakati kama huo, mimi humwacha na mfanyakazi. Inasikitisha kwamba hali yake inawafanya wafanyikazi wengi wasitulie hapa kwa kuhisi kwamba anawafunga. Nimejaribu wafanyakazi wa kike na wa kiume. Hali imekuwa hivi hadi nilipomlilia rafiki yangu mmoja anitafutie msichana wa kutegemewa. Majaliwa yamekuleta wewe. Sijui utaishi hapa kwa muda gani. Ila nionavyo, umefahamiana vyema na mtoto mwenyewe. Hata kama utaondoka Najua kwamba atakuwa amepiga hatua kubwa. Jemima alitoa maelezo marefu. Maneno ya Jemima yalimtia Herina huruma nyingi. Alimhurumia mtoto huyo ambaye alinyimwa furaha ya kukua na ugonjwa asiyojua asili wala fasili yake. Alimhurumia mama huyo ambaye alilazimika kumwacha mwanawe mhitaji kwenda kuwahudumia wagonjwa wengine hata asiowajua. Alijiambia kwamba ilibidi acheleweshe kumpasulia barika mama huyu kuhusu hali yake ili akisaidie kishujaa hiki kwa muda. Najua kwamba nikimwambia mama huyu kwamba niliachishwa masomo yangu, atataka kunirudisha shuleni yeye mwenyewe. Hiyo itakuwa dhuluma kwa mtoto huyu ambaye anahitaji usaidizi wangu. Tayari nimechelewa kujiunga na wenzangu shuleni. Kuchelewa kwa miezi kadhaa zaidi hakutanifisha, Herina alijiambia. Herina alikaribia zaidi kwenye kitanda cha mtoto Jeff. Alisimama ubavuni mwa Jeff na kuendelea kuzungumza naye. Alijaribu kumketisha lakini mama yake akamwambia kwamba asingeweza kuketi vyema. Alichukua shuka na blanketi iliyokuwa karibu na kumzungushia yule mtoto. Alichukua shuka nyingine akaiviriga kiasi na kuiweka kwenye shingo ya Jeff. Alimketisha na kumshikilia kwenye shingo. Alichukua vikengele vilivyokuwa hapo na kumshikisha kwenye viganja vyake. Mtoto alivishika kwa nguvu. Herina alimpongeza. Alianza kuzungumza naye. Haya, mfalme, uliniambia jina lako jingine ni gani? Hey, sema. Mimi sifanyi urafiki na watoto wenye jina moja. Ukiniambia jina lako la pili mimi nitakwambia langu. Mtoto alicheza cheza na kucheka. Mama mtu alitazama haya na kujiambia, kweli mganga hajigangi, mbona sijawahi kuyafikiria haya? Herina alimgeukia Jemima ambaye muda wote huo alikuwa anawatazama tu. Alimwambia, mama, sidhani Jeff ana tatizo kubwa. Ona, hata shingo yake ni imara. Inaonekana yale mazoezi ya daktari wa mifupa yamemsaidia sana. Ila nionavyo ni kwamba alihitaji tu kufanyishwa mazoezi ya kawaida hapa nyumbani na mtu aliyezoea kuishi naye. Jemima alimsikiliza Herina huku akitikisa kichwa kama ishara ya kukubaliana naye. Kila alipozungumza msichana huyu, Jemima alizidi kuamini kwamba kulikuwa na mengi ambayo alihitaji kujua kumhusu. Kuzungumza kwake, kauli zake zilizoteuliwa kwa uangalifu na heshima yake vilimkumbusha mgonjwa wake mmoja ambaye alikuwa akimhudumia kwa muda. Alitaka kumuuliza Herina kama huenda alikuwa na jamaa kama huyo, lakini alijitahadharisha. Aliona kwamba huko ni kumhangaisha Herina ambaye hakuwa hata amekamilisha saa 12 katika nyumba yake. Herina alianza kazi rasmi mwa Jemima tarehe 1 mwezi wa Machi. Hata alipokuwa akianza kazi hii, alijua kwamba alikuwa tayari amepoteza mengi. Alijua kwamba wenzake walikuwa tayari wamebugia elimu ya vitabuni chini yake. Japo hii ilimtia uchungu, Herina alikuwa na mengi ya kujivunia, ndivyo alivyojiambia.
Kuja kwenye nyumba ya Jemima kulimpa fursa ya kupata elimu ambayo pengine ingemchukua miaka na mikaka kuipata. Kama alivyokuwa ameambiwa na Jemima, kazi yake ilikuwa kumhudumia Jeff tu. Jemima alikuwa amemwambia kwamba alihitaji tu kumpa Jeff chakula na kuhakikisha kuwa alikuwa nadhifu. Alitarajiwa pia kuwepo wakati wote ambapo daktari wa mifupa alikuwepo. Elina alifanya kazi hii kwa dhati. Wafanyakazi wenzake walishangazwa na kujitolea kwake katika kumsaidia mtoto huyo. Kila aliyepitia chumbani mle alimsikia Elina akizungumza na Jeff kana kwamba walikuwa marika. Kila baada ya kiamsha kinywa, wakati jua lilipochomoza, Elina alimtembeza Jeff huko nje. Hapo angemketisha chini kwenye kizulia maalum. Elina naye angeketi mbali kidogo. Angemwita Jeff aje huko alikokuwa. Jeff angejaribu kusonga kwa kutaabika. Mwanzoni alisonga hatua moja. Hata hivyo, kidogo kidogo alipiga hatua zaidi. Elina alifurahia hatua hii. Alijiambia kwamba alihitaji kujitahidi ili mtoto huyu apate kusimama na kutembea vyema. Alijisemea moyoni kwamba siku ambayo Jeff angeweza kutembea ndipo angemwambia Jemima ukweli kuhusu maisha yake. Alijua kwamba tangu aanze kazi yake kuna mambo ambayo Jemima alikuwa anataka kujua kutoka kwake. Hata siku moja Jemima alimuuliza iwapo alitoroka shuleni. Alimwambia kwamba asiogope kumwambia kwa sababu asingemshtaki popote. Elina alisema kwamba hakuwa ametoroka shuleni. Hata hivyo, hakusema jingine lolote. Jemima alipoona kwamba Elina hakutaka kusema zaidi, alimwacha. Alijisemea moyoni kwamba siku moja ukweli ungedhihirika na uongo kujitenga. Sasa Elina alianza safari ya kumfunza Jeff kutembea. Mfalme, Elina alimwambia Jeff asubuhi moja, unajua kiongozi wa nchi kama wewe sharti aweze kuwatembelea raia. Itabidi tujifunze kutembea. Jeff ambaye alikuwa sasa ameanza kujaribu kutamka maneno yaliyoeleweka, alirukaruka kutoka kwenye kizulia chake na kutamka, "Mama." Elina alicheka. Alimwambia Jeff kwamba mama yake hakuwa na neno, angewakubali tu watembee. Elina alianza kumshika mkono Jeff na kumtembeza hapo chumbani. Siku zilipokuwa nzuri, Elina alimtoa Jeff nje na kumtembeza kwenye nyasi huku akimshika mkono. Alifanya hivyo hadi pale alipoona kuwa mtoto ameanza kuchoka. Polepole miguu ya Jeff iliimarika kutokana na mazoezi hayo pamoja na yale ambayo alikuwa akifanyishwa na mwaziri. Hatimaye Jeff alianza kusimama dede na mwishowe kutembea vizuri miezi michache baada ya Elina kumtia mguu wake hapo kwa mwajiri wake. Wakati wote huo, Jemima alikuwa anayatazama matukio katika maisha ya mwanawe kama filamu. Pamoja na kuwa yeye alikuwa daktari na alikuwa amewasaidia wengi, ni kana kwamba alikuwa ameanza kukata tamaa kumhusu mwanawe, hasa alipobainika kwamba hakuna aliyetaka kumlea. Kila siku alizidi kushangazwa na Elina. Alimuuliza alijifunzia wapi stadi za kuwatunza watoto.
Alitaka kujua iwapo akina Elina walikuwa na mtoto mdogo nyumbani kwao. Elina alipomwambia kuwa ndiye aliyekuwa kitinda mimba kwao, Jemima alishangaa sana. Hakuamini kuwa mtu asiye na tajriba yoyote ya ulezi angetenda miujiza aliyotenda Elina kwa mwanawe.